Hali ya mabei ya mafuta inavyoendelea huko duniani, na sisi Tanzania kama sehemu ya nchi zilizoko hapa duniani tumeendelea kushuhudia ongezeko la bidhaa hizi za mafuta, likiwa linasababishwa na mgogoro wa kivita uliopo kati ya nchi ya Urusi na Ukraine, na mgogoro huu umepelekea kuwepo na uhaba wa upatikanaji mafuta duniani, na pia kupelekea gharama za mafuta kupanda na pia gharama za kusafirisha mafuta pia zimepanda. Kwa hiyo Tanzania si peke yetu ambao tunashuhudia sasa ongezeko hili la mafuta. Najua mnafuatilia pia kwa nchi za jirani na hata nchi zingine ulimwenguni hali ikoje kwenye suala la upatikanaji mafuta pamoja na bei za mafuta zinavyoendelea kupanda. Kwa hiyo hili si tatizo kwa Tanzania peke yetu, ni tatizo lilokumba ulimwengu mzima. Kwa bandari ya Dar es Salaam, mafuta yaliyopokelewa kwa bandari ya Dar es Salaam, bei za rejareja kwa mafuta aina ya petroli, bei itakuwa shilingi 2861 kwa lita, ikiwa ni ongezeko la shilingi 321 kutoka bei iliyokuwepo mwezi wa tatu ambayo ilikuwa ni shilingi 2540. Na kwa mafuta ya dizeli lita itakuwa ni shilingi 2692 ikiwa ni ongezeko la shilingi 289 kutoka bei iliyokuwepo mwezi wa tatu ambayo ilikuwa ni shilingi 2403. Na mafuta ya taa lita itauzwa kwa shilingi 2682 ikiwa ni ongezeko la shilingi 474 toka kwenye bei iliyokuwepo ya shilingi 2208. Nchini kwetu hali ya upatikanaji wa mafuta ni nzuri. Tumeendelea kuwa na stoko ya mafuta ya kutosheleza. Kwa sasa tuna stoko ya mafuta ya wastani wa siku 19, lakini meli zinaendelea kuingia na kupakua mafuta. Kwa hiyo tuwatoe wasiwasi wananchi kwamba kwetu sisi hapa sio kama kwa wenzetu hapo jirani. Kwetu sisi hapa kwa sasa mafuta upatikanaji hauna tatizo, yapo kubwa sana. Tuendelee kuomba mwafaka.